Na hivi nikuulizeni, hapa duniani, nakupeni mifano hai, hapa duniani watoto wetu wakishasoma, halafu mfano kafika darasa la saba au la sita kapasi, anaendelea anasomeshwa mpaka anafikia huko, unamsikia sasa, aidha anakwenda kuchukua digrii, ndivyo sivyo? Kwa nini anakwenda kuchukua digrii? Kwa sababu daraja yake ifanye nini? Ipande, au sivyo? Basi kama unavyoona watu wanachukua digrii wakapata daraja, na Qur'ani ukiisoma na ibada ukiisoma, ndiyo daraja yako inapanda. Lakini ikiwa mtu anaswali lakini swala ile haina ilmu, hiyo swala unarejeshwa mwenyewe, haitakiwi, haipokelewi. Wa inna ilaihi rajiun. Haitakiwi swala ya mtu ambaye anaswali lakini swala hiyo haina ilmu, haitakiwi, haipokelewi. Akasema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu, na kabla ya kuitamka hii hadithi, kuna watu wanakata tamaa, wanasema ah, mimi ni bora nikae nyumbani tu nisiende kusoma kwa sababu sina fahamu. Wako wanaosema hivyo eh? Sina nini? Sina fahamu, ni bora nikae nyumbani tu. Lakini Mwenyezi Mungu asema hali yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la, hivi wako sawa wale ambao wanaojua na wale wasiojua? Hawako sawa eh? Wewe una duka yako na biashara yako, unaweza ukaenda ukamwajiri mtu ambaye hajui hisabu ya biashara yako, utamweka kweli? Ha? Ndiyo mfano wa swala. Vile unavyoona huwezi kumwajiri mtu ambaye biashara yako ile biashara ambayo utamkabidhi hawezi kuisimamia vizuri, sawa eh? Ndiyo mfano wa ibada, kama ni swala, kama ni ndoa, kama ni nini. Manake wewe kama umo ndani ya ndoa, ndoa uisomee. Kama unafunga mwezi wa Ramadhani, ile funga uisomee. Kama unakwenda ibada ya hija, hija ufanye nini? Je, mnifahamu? Wengi wetu sisi hatujaenda hija, tumombe Allah atujalie tuende hija. Wengi wetu ibada ambayo tunakaa tukaisoma ni ibada ya hija, sawa eh? Tena pale ambapo mtu kashatoa pesa zake, ndiyo atakwenda kufundishwa nini? Ibada ya hija. Bado atakwenda kuhiji hivi, kwenda hivi hivi, lakini swala hatuitaki, funga hatuitaki, sawa? Ile sadaka ile bila ilmu haipokelewi. Mpo? Ile sadaka ile, so mtu atoa sadaka, ile sadaka bila elimu haipokelewi. Weza kuwa kila siku watoa sadaka, lakini sadaka yako ikawa haijapokelewa. Kwa nini? Kwa sababu umetoa sadaka, lakini sadaka ulipoitoa hukuwa na elimu nayo. Una kitu kimoja tu ambacho ulikikosea, Allah akaibatilisha sadaka yako. Kwa hiyo wale ambao wanaosema milimi yao ni mizito hawafahamu. Mtume anasema man arada an yahfidha alilmi, yoyote ambaye anayetaka ahifadhi ilmu, somo ambalo amefanya nini, amefundishwa. Yule ambaye ataka ahifadhi, alidhibiti ilmu ambalo amefundishwa, anasema an yalzamu khamsa khiswali, ajilazimishe na mambo mangapi? Mambo matano. Ajilazimishe na mambo matano, ambalo jambo la mwanzo salatu laili walau rakataini, aswali swala za usiku japo rakaa ngapi? Mbili. Hizi rakaa mbili, japo rakaa mbili. Umelala ikifika saa 7 amka, umelala ikifika saa 8 amka, umelala ikifika saa 9 amka. Yani wewe usiku tu japo rakaa ngapi? Japo rakaa mbili zisikupite. Utakuwa ni mwepesi wa kuhifadhi somo ambalo umepewa. Hilo ni jambo la mwanzo. Lakini jambo jingine watakiwa ujilazimisha mambo haya eh? Anasema Mtume Muhammad, wadawamu lwudhu, mtu atakiwa adumu na nini? Na udhu. Alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhif. Sawa? Uislamu si usafi? Mtume anasema alislamu nadhifu. Sawa? Jisafisheni. Maanake Muislamu atakiwa kila wakati yeye awe yuko nini? Tohara. Kila wakati yuko tohara. Vizuri. Ukitokwa na udhu, tia udhu, utembee mwenyewe uko tohara. Jamani, mnifahamu eh? Wadawamu ludhu, adumu na nini? Na udhu. Jambo la pili hilo. Sawa eh? Jambo la tatu anasema, jambo la tatu awe na takwa. Sawa? Awe na nini? Takwa. Na Mtume kasema attaqwa hahuna, ucha Mungu upo ndani ya moyo. Sawa eh? Ili mtu adhibiti anachofundishwa, basi ajitahidi kuwa mcha Mungu, ajilazimishe kuwa mcha Mungu. Sawa eh? Tena ucha Mungu gani huo? Bisirri, awe na ucha Mungu wa siri, sawa eh? Wala ania, na kwa dhahiri. Maanake kwa ndani tu ukimwangalia huyu unajua huyu ni mcha Mungu, sawa eh? Lakini kwa siri ndani ya moyoni mwake yeye mwenyewe awe ni mcha Mungu. Manake akiwa pekee awe ni mcha Mungu na akiwa na watu awe mcha Mungu. Ndio bisiri wala ania, yani kwa siri na dhahiri. Akiwa pekee ni mcha Mungu na akiwa na watu ni mcha Mungu. Inawezekana mtu ikawa ni mcha Mungu akiwa na watu, lakini akiwa pekee si mcha Mungu. Wako watu kama hivyo, sawa eh? Warabi, jambo la nne, jambo la nne, asije akala jambo lolote kwa matamanio. Sawa eh? Asije akala jambo lolote kwa nini? Kwa matamanio. Tukisema kwa matamanio, mtu aweza akachukua kitu cha watu kwa kukitamani. Sawa eh? Amekila kitu cha watu kwa kukitamani. Sawa eh? Kwa kukiiba. Tupo? Asije akala kitu cha watu kwa matamanio. Ukitafsiri kitu cha watu, kitu chochote usikichukue kwa kukiiba. Lakini kwa njia nyingine, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Allah anasema usikurubie zinaa. Zinaa ni uchafu, ni njia mbaya. Jambo la mwisho kabisa katika mambo matano anasema wal khamis, jambo la tano, asiwaku, ni kudumu na nini? Na msuwaki. Kudumu na msuwaki. Haya mambo yako mengi, lakini mimi nitaomba niishie hapa biidhnillah. Hii mada ni refu sana, nimeandaa mambo mengi sana ya kuelezea, lakini kufupisha muda, kwa sababu naye mwenzangu hapa hajajapo leo, biidhnillah, na yeye atakafikirishe, basi nitakata hapa biidhnillah. Kuna watu wanne ambao watakwenda kwenye milango ya pepo, tutakuja kuwaelezea siku nyingine. Watu wanne ambao watakwenda peponi, pale milango ya pepo watazuiwa wasiingie wapi? Peponi. Nani nani ni nani? Biidhnillah siku nyingine, lakini leo tunaishia hapa. Asiwaku, kupiga nini? Msuwaki. Msuwaki ni kitu ambacho kwanza faida yake unakufanya wewe uwe na ufaswaha wa kufahamika, ufaswaha wa kusema, lafudhu yako inakuwa ni mzuri wakati ukitamka, pale ukidumu kupiga nini? Msuwaki. Sawa? Manake ukisema tu watu wanakufahamu kwa sababu ya kupiga msuwaki, lakini msuwaki inakuwa ni sababu ya mtu kuwa na fahamu mzuri. Msuwaki unatia fahamu, yaani ukiwa ni mwenye kudumu kupiga msuwaki, sawa eh? Basi fahamu yako inakuwa ni mzuri, unakuwa ni mwenye kufahamu vizuri, haswa kama ilivyo utaratibu, kila wakati wa swala mtu apige nini? Msuwaki. Sawa? Kila akitaka kuswali piga msuwaki. Kila akitaka kusoma nini? Qur'ani apige msuwaki. Unifahamu eh? Kwa inshallah, baada ya hayo machache nikuulizeni, nimefikirisha ujumbe, ujumbe umefika? Na basi biidhnillah inshallah, na Allah na yeye ni shahidi eh?
Kwa hiyo inshallah, baada ya hayo machache, naomba nikate kidogo, tumpishe al-akhi shehe wangu hapa, Shehe Mansuri. Tafadhali.